Chief Kizenga hapa tunapiga stori za soka. Huyu ni shabiki wa Young Africans na umemwona mara nyingi sana katika mitandao ya kijamii akizungumza vitu vingi kuhusu klabu yake. Bwana, habari vipi?
Fresh kabisa.
Shwari.
Amani imetawala.
Bwana, nakutakia heri ya Christmas na mwaka mpya, maana mwaka ndo unakatika hivyo. Kufika mpaka siku kama hizi ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ni kweli tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na mimi pia niwatakie mashabiki wangu pamoja na Watanzania wote heri ya Christmas na mwaka mpya pia.
Bwana Chief Kizenga, kuna vingi vinaongelewa katika mitandao ya kijamii. Trending story kubwa imekuwa kama ikishinikiza mashabiki wa Yanga mnatakiwa kuhoji kile ambacho labda mliahidiwa siku 100 mbeleni ujenzi wa uwanja wa Young Africans utakuwa umeanza. Kwanza taarifa hizi umepata kuziona katika mitandao ya kijamii?
Kwanza before, kabla ya hiyo, naziona sana. Wewe umetembelea Jangwani ndani ya wiki mbili nyuma zoisha?
Nimepita pale.
Kuna chochote ulichokiona?
Sio, ni mabadiliko makubwa sana.
Tunachoweza kuambia ni kitu kimoja. Siku 100 ambazo alizosema rais mpaka sasa hivi ni kweli zimeshafika kikomo. Lakini tunachoweza kuambia ni kwamba rais wetu ana majukumu mengi sasa hivi ambayo ameyachukua kule CAF pamoja na FIFA, lakini vile vile tuna watendaji ambao wanaomsaidia kazi zao. Niwaambie kitu kimoja mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, achaneni na hiyo mitandao, niwaondoe hofu. Kwa macho yangu mimi nimeshuhudia zoezi la uwanja limeshaanza kazi. Kwa hiyo pale Jangwani zoezi la uwanja limeanza, niwaondoe hofu na tunaenda kupata uwanja ambao mkubwa, kwa maximum tunaweza kuingia mashabiki 20,000 mpaka 15,000. Na ninachoweza kuwaambia, ahadi ya Engineer Hersi haijawahi kufeli. Zidi ya GSM hatujawahi kufeli chochote. Kwa hiyo ninachoweza kuwaambia kitu kimoja, achaneni na mambo ya mitandao. Kikubwa tu focus na mipango ya timu yetu na malengo tuliyojiwekea, tuhakikishe tusimame na uongozi wetu wa klabu ili tuweze kutimiza malengo yetu. Kikubwa ninachoweza kuwaambia, karibuni Jangwani, mtaanza kuona maendeleo yanaanza. Hata hizi media zinazoongeaongea tutawafunga mdomo soon.
Maana kuna watu wanaamini timu za Kariakoo bwana propaganda nyingi sana.
Propaganda kule upande wa nguvu mbili ambao mpaka dakika hii
Wao wanatamba wasema wana uwanja wa mazoezi. Kwani hujasikia dongo mlopigwa juzi?
Sasa sawa, haina shida. Wale sio wana uwanja wa mazoezi, wana kichaka cha kwenda kujifichia ikiwa wakiharibu. Ila sisi ndio klabu ya kwanza kuwa na duka lake rasmi, ni Dar es Salaam Young Africans. Ukienda pale unalikuta duka lenye nembo yetu, na uwezo kukuta duka letu linauza jezi ya Manchester United au Liverpool. Lakini hao wana duka lao linauza jezi mpaka za Liverpool za nani, baada ya kuweka jezi za Yanga tu, ndio maana wanaogopa. Na mtaweka kutokana na hapo ndio unajua mmekodisha mtu. Ila sisi duka ni la kwetu, liko chini ya klabu. Ni klabu ya kwanza kuwa na ofisi ambayo ya rais ndani yake, makamu wake, CEO na viongozi wote na wakurugenzi. Ni klabu ya kwanza kuwa na ukumbi wa mkutano wa wanachama kukutana kwa ajili ya kujadili michakato ya timu yetu. Lakini wenzetu waambie mnaitwa watu wa Simba sasa hivi, wanaenda kukutana wapi? Ndio pale huku na 200 200. Sasa tuijue hii timu ya Kariakoo au timu ya Masaki. Tunapowaambia siku zote tembeeni duniani, mtafutieni muhindi yoyote ambaye anaiongoza timu ya mpira ikafanikiwa. Hayupo. Lakini Mwarabu umeona vitu anavyofanya. Mfano mdogo, hata nitoe sifa moja hapa. Sisi juzi tulikuwa na mechi ya mashabiki dabi. Sisi ma influencers wote. Umeona hii jezi nilovaa mimi? Hii ni jezi ya mazoezi ambayo ya kufanyia warm up ya klabu. Tulipata zile track full suit na tukapata jezi za mazoezi na jezi zilizochezea kila mmoja amechukua ameenda nayo nyumbani kwake. Timu ya Yanga haina njaa, haina ziki.
Zenyewe ujio unazovaa kina Pacome.
Yaani zenyewe mpaka leo unaona mimi natamba kama hivi, yani ni influencer wa Yanga kama hivi nikikaa na enjoy. Wao wamekuja kama wauni. Huyu kavaa mlegezo, huyu kaja kavaa mshati wa bibi yake wa mwaka 70, yani wamekuwa vululu valala. Na ndio maana hata kwenye ile mechi tulipanga tucheze wenyewe, wakaamua kutukodishia watu ambao si hatuwajui. Tukakubali kufungwa, lakini hii haijaishia hapa, itajirudia tu. Kwa hiyo Yanga bwana ni timu ambayo inajitambua kuanzia mashabiki, viongozi, wanachama wote tunaongea lugha moja, na sisi ni watu habari ya mjini sasa hivi.
Kuna dongo mlipigwa pale, nyewe mnasema mna jengo lenu pale Jangwani. Lakini akasema hata wanaotoa leseni za vilabu wanatambua klabu ikiwa na uwanja wa mazoezi. Kuna timu hapa haina uwanja wa mazoezi, lakini wao wanataka tukajifunze kwao.
Sasa labda niwaambie kitu kimoja leo, niwaibie siri ili hawa makolo wapate kuelewa. Hivi mnajua Avic Town ipo chini ya nani ile? Avic Town ile maana yake iko chini ya GSM. Ndiyo klabu pekee yenye kambi ambayo
Wanatambua kwanza mmepanga.
No, ile kambi ni ya bosi, ni ya Ghalib Saidi Mohamed mwenyewe. Pale ni sehemu yake. Kwa hiyo yeye ni mmoja ambaye ndo mlezi na ndio mtu ambaye anayetupambania sisi klabu yetu ya Yanga. Kwa nini sisi hatufukuze? Sisi ndo baba yetu. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kabisa ya kutambia ni nyumba ya baba yako. Nyumba ya baba yetu sisi ni ipi? Ndio pale Avic Town. Manake Yanga sasa hivi utawakuta pale. Muda wa kwenda kambi nchi yoyote sisi hatuna. Lakini kuna watu wanatapeliwa, mara wako Uturuki, mara sio wako wapi, wanasema hao wana uwanja pale Bunju. Mbona hatuoni kupeleka mechi yote kuchezwa pale? Lakini sisi Avic Town tuna uwezo wa kucheza mechi ya kirafiki. Kama hao kweli wana nawamba, sisi kama mashabiki wa Yanga tunawaomba, tunataka mechi dhidi yao pale pale katika uwanja wa Bunju Arena, sijui ndo wanaita Sumo Arena, su Bunju Arena.
Bado mnataka mechi tu.
Wale sisi tunao walitukodia watu, ila safari hii tunataka tuoneshane vitambi vyetu hivi hivi wenyewe. Tusiwekewe mtu hata mmoja ambaye ni mamluki. Na influencers wa Simba tunawajua na wa Yanga wote wanajulikana.
Unaona pasi la Mzaramo lile mbele ya godi Yanga hapo nasema watu mamluki.
Mzaramo bana na yeye yule mieyusho tu. Baada ya kupata ile clip anasumbua sumbua mitandaoni, mimi nikupe siri kasa dakika 5 tu, baada hapo ulimi huu hakurudi. Yaani wewe Mzaramo sio kutuletea watu 14 wewe. Safari tunakutaka wewe na watu wako kina Kisugu yule ambaye pumzi yenyewe pumzi kisoda. Pua moja tunasikia ipumui vizuri yule. Mtakuja kuumia kina GB 64.
Kwa hiyo bwana, swala la uwanja tunatoa hofu.
Swala la uwanja, mashabiki wanachama ni watoe hofu. Uongozi wetu ni uongozi makini kabisa. Uwanja tulioahidiwa mpaka sasa hivi mchakato umeshaanza na ujenzi unaendelea pale Jangwani. Fika Jangwani pale utaanza kuona mabati yashaanza kuwekwa pale, watu wanafanya kazi yao. Kila kitu kiko vizuri. Everything gonna be alright. What out for everything.
Sasa Kisugu anaelewa hiyo.
Kisugu ndo aende shule sasa. Tukiwaambia sisi tumesoma waelewe. Sawa sawa. Tukiwaambia sisi tumeenda shule waelewe. Kisugu mimi nitampambanisha na Kevo kama ataweza. Maana umri ule nao pale alipo anakoishi Mbagala su Kongowe kule, akiamka muda wote weka ndio vitumbua. Lakini sisi tunachoweza kuambia ni kitu kimoja, sisi tunaamini uongozi wa Engineer Hersi pamoja na kamati yake ya utendaji haijawahi kutuangusha. Tumewachagua wenyewe, tunajua kazi zao na tunawaamini na tuko pamoja nao kwa kila hatua.
Sasa tumalizie kwenye ile Engineer Hersi Said bwana, tunaona kile ambacho anakifanya hivi sasa yuko kule Morocco. Jana walipiga mechi pale friend wa Engineer Hersi, lakini pia Friends of Rabat pale. Issue kama hizi nyewe wana Yanga pengine mnazizungumziaje na pia zinaleta impact gani kwenye klabu yenu?
Cha kwanza kabisa, unapokwenda sehemu yoyote lazima utengeneze urafiki baina ya mtu na mtu. Engineer Hersi yule jamaa ana brain moja hatari sana. Yaani tokea nipate akili sijai kuona kiongozi ambaye ana akili kubwa ya mpira ya kumzidi Engineer Hersi. Yaani namshukuru sana Mwenyezi Mungu mimi kuwa shabiki wa klabu hii ya Yanga na kuwa na rais kama yule engineer. Yaani ukiona vitu kama vile ule sasa ndo umoja tunaongelea sisi. Ukisikia umoja ndio ule. Maana yake unachukua marafiki wana Solo na marafiki wa Chief Kizenga, tunakutana kwenye uwanja, tunapiga ball. Baada ya hapo tunabadilishana namba za simu, maisha mengine yanaendelea. Kama na Solo shughuli zake za barabarani, mimi nina magari, hajapata kazi. Kwa hiyo ndo misingi inatakiwa iwe katika mfumo ule. Tunapokuwa pamoja, maana yake tunatoana hata kiuchumi. Inapokuwa katika zoezi kama hili, tunapaswa tujifunze vingi kupitia engineer. Kwa hiyo mimi nataka kusema kuhusu rais wetu, amepiga hatua kubwa sana. Tunaomba sana Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya, aendelee kumpa kila aina ya weledi, asimpe malazi. Tunamwamini na tunamtegemea. Mwenyezi Mungu tulindie rais wetu.
Sasa neno lolote la mwisho basi kwa wadau wa soka ambao wanakutazama, na tunafahamu hivi sasa tupo katika mapumziko.
Wadau wa soka, sasa hivi tupo kwenye mapumziko ya ligi yetu na timu yetu ya taifa iko AFCON. Kikubwa, ewe Mtanzania popote ulipo, uwe unaamini Qurani, uwe unaamini Biblia, na nyie msiokuwa na dini mnaamini majini na mashetani. Huu ni muda sasa dua zetu tuzipeleke kwenye mechi yetu ya kesho dhidi ya Uganda. Tuhakikishe kila mmoja ajitoe kwa nguvu zake tupate matokeo. Kikubwa kila hatua dua.
Mimi nikushukuru sana Kizenga.
Asante sana.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.